Asante tena kwa kuwa na sisi wakati wote. Leo tuna somo zuri ambalo litakusaidia kwenye hatua moja ya maisha au hatua nyingine. Lipo neno moja ambalo limesababisha watu wengi wamefikia hatua ya kujuta. Neno hilo ni hapana. Kwa hiyo neno moja hapana limesababisha watu wengi kujuta kwenye maisha yao. Kuna wakati fulani kwa kushindwa kusema neno hapana, imesababisha umeingia kwenye mahusiano yasiyokuwa sahihi. Kwa kushindwa kusema hapana imesababisha umeingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Lakini wako watu wengine ambao neno moja tu hapana limewafanya wanasoma kozi wasizozipenda. Lakini wako watu wengine kwa kushindwa kusema hapana wamejikuta wanaingia kwenye madeni mengi, madeni ambayo hata hawakukusudia kuingia. Kwa hiyo leo tunajifunza kwamba namna ambavyo neno hapana, kushindwa kusema neno hapana linaweza likasababisha ukapata hasara kubwa na ukajuta kwenye maisha yako. Sasa je, wewe unayenisikiliza, kwa hatua moja au nyingine, ni namna gani hili neno hapana limeyaathiri maisha yako? Unaweza kwa comment hapo chini ili tuweze kujifunza kwa wakati mwingine, tuje na somo zuri ambalo litamsaidia kila mmoja mmoja. Najua kwa namna moja hili neno hapana, kushindwa kusema neno hapana limeathiri maisha yako. Je, limeathiri kwa namna gani? Unaweza kwa comment hapo chini ili tunavyoendelea tukapata somo zuri ambalo litakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kuna mama mmoja ambaye alivyomaliza elimu yake ya form 4 alikuwa na mpenzi wake ambaye walikuwa wameahidiana kufunga ndoa. Sasa alivyorudi nyumbani akamwambia mama yake kwamba mimi na huyu kijana tunataka kufunga ndoa. Sasa mama yake alikuwa hampendi yule kijana kiasi ambacho alimwambia huyo kijana, sitaki ufunge naye ndoa. Na yule binti kwa sababu alikuwa anampenda mama yake akaamua kumsikiliza mama yake. Mwisho wa siku mama yake akamtafutia mwanaume yule binti. Alipomtafutia yule mwanaume yule binti, lakini yule binti alikuwa hampendi yule mwanaume. Akamwambia mama, mimi siwezi kuolewa na huyu mwanaume. Mama yake akamwambia, ukikataa kuolewa na huyo mwanaume, wewe sio binti yangu tena. Sasa mwisho wa siku yule binti akaamua tu kuolewa na yule mwanaume, lakini alikuwa hampendi hata kidogo. Wakati nakutana naye ananielezea hii scenario aliyokutana nayo, anaishi na mwanaume asiyempenda, mwanaume asiyemsikiliza, lakini ni kwa sababu tu alishindwa kusema neno hapana. Kwa hiyo kushindwa kusema neno hapana kwenye maisha linaweza likakusababishia ukafikia hatua ambayo ukajuta sana kwenye maisha. Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kusema neno hapana? Kwa nini watu wengi wanashindwa kusema neno hapana? Moja, watu wengi wanashindwa kusema neno hapana kwa sababu hawajui madhara ambayo watakuja kukutana nayo baadaye, na huwa wanajuta baada ya kukutana na madhara waliokutana nayo kwa kushindwa tu kusema neno hapana. Kwa hiyo jifunze kusema neno hapana, usiogope, kwa sababu madhara ambayo utakutana nayo kwa kushindwa tu kusema hapana ni makubwa, yanaweza kusababisha mtu ukakata tamaa na ukashindwa kuendelea mbele na maisha ya kila siku. Lakini sababu ya pili, watu wengi wanashindwa kusema hapana kwa sababu wanataka kuwapendezesha watu wengine. Wanataka kuwapendezesha watu wengine. Mtu mmoja alisema kwamba unapowasikiliza sana watu wengine utaishia kuwa mtumwa wao. Kwa hiyo jifunze kufanya kitu ambacho unakipenda wewe wala sio mtu mwingine. Kwa hiyo unapofikia sehemu ya kufanya maamuzi, watu wakikulazimisha kufanya maamuzi kwenye kitu ambacho hukipendi, sema neno hapana ili usije ukajuta kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, watu wengi wanashindwa kusema neno hapana kwa sababu ya hofu. Hofu imekuwa ni sababu ambayo imewasababisha watu kushindwa kusema neno hapana. Mtu mmoja anasema courage is not an absence of fear. Kwa hiyo kujitia moyo hakutaiondoa hofu wala mashaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo hofu huwa iko pale pale siku zote. Hofu iko pale pale kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu yangu, jifunze kusema hapana, kwa sababu neno hapana litakusaidia kuwa mtu mwenye furaha, litakusaidia maisha yako kwenda vile ambavyo unataka. Asante kwa kunisikiliza. Ninakukaribisha tena wakati mwingine kwenye YouTube channel yetu. Ulikuwa nami, asante sana.